Huyu msanii kama ameoa, basi ni jambo bora na ni jambo zuri sana na ni jambo la kheri sana, na sisi tunamwambia asiishie kwenye kamke kamoja, apige wawili watatu mpaka wanne. Si ndio mambo yalivyo shekhe? Kwa tumwambie hata Jux kwamba kaoa, ajue kabisa kwamba aliyomuoa hakuwa Muislamu. Kwa hali hiyo atakuwa hajui taratibu za Kiislamu, kwa sababu hata hapo tumeona namna anavyocheza cheza na furahi furahi. Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu huyu ni Muislamu mpya. Kwa hiyo bado hajajua taratibu za Kiislamu. Lakini bahati mbaya na yeye anakutana na Waislamu ambao hawajui taratibu za Kiislamu. Mimi ningeomba huyu Jux kama anaweza kunisikiliza, basi huyu mwanamke angempeleka
Angeenda kwa Snura.
kwa Snura, angepata somo moja zuri sana. Na ninaamini kabisa angemuona katika hali ya mabadiliko. Unajua wanaume jinsi tulivyo, tunataka ukishamuoa mkeo umuone basi katika zile disiplini za ndoa. Yaani mwanamke aliolewa hafanani na yule ambaye hajaolewa. Kwa maana yupo yupo tu anaweza kujiamulia akavaa ovyo ovyo akatoka tu, hapana. Mwanamke aliolewa huwa anabadilika. Anakuwa kwanza mavazi yake yanabadilika, anakuwa ni mtu wa stara, lakini kadhalika anakuwa ni mtu aliyo chini ya mume.
Stara.
Akitaka kutoka mahala lazima kuwe na ruhusa. Lakini kadhalika akitaka kufanya jambo lazima kwanza apate ushauri kutoka kwa mumewe. Hili jambo likoje? Mume akimwambia ile hapana, anaacha tena kwa amani na furaha katika hali za namna hiyo. Asimwache huyu binti katika hali hii. Ajaribu sana kumfundisha dini. Ikiwezekana yeye mwenyewe kama anajua dini amfundishe, lakini kama yeye mwenyewe dini haijui, wapo wanaojua dini akiwemo Snura. Hebu ajaribu kumpeleka kwa Snura. Mimi namfuatilia sana Snura taratibu zake za sasa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Kwa hiyo inawezekana kupitia yeye ikawa ni sababu ya huyu binti kuwa mtu safi kabisa. Na inawezekana pia wengine waliozaliwa katika Uislamu wenye maadili ya hovyo wakajifunza pia kupitia yeye, iwapo kama atakuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini kama atamwacha aambatane na hao wanaojiita Waislamu wenyewe kina Zuchu, atakuwa hana tofauti sasa na vile alivyokuwa kwenye Ukristo na hivi alivyo katika Uislamu. Na jambo bora anatakiwa lazima kuonekane tofauti.
Tumezoea kuona mtu anapokuwa ameoa anatoka nyumbani kwake anakwenda kumfuata mke, ama anaoa leo anaacha mke afu kesho anamrudia. Lakini ndoa hii imekuwa ni tofauti kidogo. Mke alikuwa mle mle ndani, ndoa imefungishwa mle mle ndani. Hii inaswihi ama inakuwaje?
Tena nzuri sana hiyo. Kwa sababu nilivyosikia kwamba huyu mwanamke ni Mnigeria, kwa maana hiyo kwake ni hapo alipofikia na ndugu zake watakuwa ndo hao hao hapo alipofikia. Kwa hiyo pale pale ndo kwake na pale pale ndo kwao na pale pale ndo kwa mume wake. Safi sana hiyo, wala haina tabu. Safi kabisa, imeswihi kabisa na inaswihi, haina mushkili.
Pale maana baadhi ya comment wengine wanasema hiyo ndoa haiwezi kuswihi, mbona hawajamfuata nyumbani, humo humo ndani labda alikuwa anafanya uzinifu labda.
Katika sharti za ndoa ziko hivyo. Sharti la ndoa haijasema kwamba awe sehemu fulani ndo pafungiwe hapo. Ingekuwa ni hivyo basi ingebidi labda iwe msikitini. Kwa hiyo kikubwa zaidi katika sharti za kuswihi kwa ndoa hapakutajwa mahala kwamba lazima utoke kumfata ndio itakuwa ndoa imeswihi. Hakuna sharti hilo. Kwa hiyo pale pale alipo ndoa imefungwa, imejuzu, imesihi, haina tatizo. Kwanza mimi namshangaa sana huyu Diamond. Yani kama kuna mtu ambaye alitakiwa aoe haraka sana ni huyu Diamond. Sasa muangalie Diamond, hana uwezo wa kutoa mahari, hana uwezo wa kumiliki mke. Sasa kwa nini anakaa na kimada? Mtume anasema fali yatazawaj, aoe. Kisha anatoa sababu za kwa nini amwambie aoe. Anasema fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunamfanya mtu afumbe macho. Manake asiwe anatamani tamani binti za watu, watoto za watu, wanawake za watu. Aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji, lakini panahifadhi sehemu za siri pia. Sio kila mtu anaona tu sehemu zako za siri zinakuwa za siri za dhahiri tena hizo. Inakuwa ni hatari katika hali za namna hiyo. Sasa namshangaa sana Diamond, ana uwezo wa kuoa lakini kadhalika ana uwezo wa kumhudumia mke, kwa nini asioe huyu? Huu ni mshangao mkubwa sana. Lakini cha pili, huyu Zuchu ambayo inasemekana kwamba ni mpenzi wake. Kwanza nini maana ya mpenzi? Mpenzi maana yake nini yani? Mambo ya ajabu kabisa. Kwa nini asiwe mke awe mpenzi? Mpenzi ndo nini? Unaonaje akiwa ni mkeo na ni mpenzi wako, inakuwaje hapo? Panakuwa pazuri zaidi. Lakini eti mpenzi yani maana yake mzinifu mwenzake yani. Ndio kwa lugha hiyo ndio kwa maana yake katika hali za namna hii. Mambo yanakwendaje haya? Sasa huyu Zuchu pia na mimi namshangaa. Hapa ndo nataka huyu Zuchu ajifunze pia. Kwa sababu gani? Tunasema Zuchu ajifunze kwa sababu kama yeye ni mpenzi kama inavyosemekana hivyo, mpenzi wa Diamond, maana yake Diamond kaishaona kavutiwa naye. Kwa nini sasa na yeye asiwe ni mtu mwenye msimamo bana? Hapa ndoa ndoa, tunaamini kabisa kama mtu amempenda, ndoa itafanyika tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni mauzauza makubwa kuona Diamond Muislamu, Zuchu Muislamu, eti hawa ni wapenzi badala kuwa mke na mme. Si mauzauza. Cha ajabu sasa, huyu msanii anaitwa nani? Jux ni Muislamu na huyu mwanamke alikuwa Mkristo. Eti huyu Jux kaweza kumsilimisha Mkristo kamuoa. Hawa wawili Waislamu wote wawili bado wapo wanaendelea katika kinachoitwa upenzi. Si mauzauza? Kwa kweli ni vitu vinashangaza sana. Kwa hiyo hapa Diamond inatakiwa ajifunze. Wakati mwingine matukio haya yanakuja kwa lengo la kutaka kumzindua. Yani kumzindua kwamba hebu tazama wenzako wanavyofanya. Kweli hatukatai kazi anayofanya si sawa sawa sawa, lakini haya matukio nayo punguza punguza basi katika yale majambo katika mazingira kama haya, punguza basi. Jux leo kapunguza katika hayo, kwa kuwa kapunguza leo, wewe hujiulizi kwa maana kamsilimisha ambaye hakuwa Muislamu kamuoa. Wewe unaye Muislamu wa baba na mama na unazini naye tu miaka yote nyakati zote.